Ndiyo hali ilivyo hapa maeneo ya Samburu. Ukame umezidi kupindukia. Wakazi wanalazimika kutembea masafa marefu kutafuta maji.
Mifugo ilikuwa inaenda maji chafu kule Seia, na ingine tunachimba boreholes msituni, tunachimba na unaingia, hata zingine zinatuangukia. Kuna vijana wamekufia huko wakiangukiwa na hiyo mchanga. Kuja hapa wiki 2 hakuna mtu angekuwa anaoga. Unaenda kuchota 20 liters, unaenda 7 kilometers, huwezi chota mbili.
Sasa kwa miaka 2-3 hatujapata mvua. Tumepoteza mali, ng'ombe zimekufa, mbuzi zimeisha, na hiyo ndio tegemeo la wananchi hawa kwa ajili ya mahitaji yao ya kila siku. Hata kuwafundisha watoto, kuwapeleka watoto shuleni ni kwa ajili ya ng'ombe na mbuzi ambaye tunauza ili waweze kupata karo za shule.
Maji yaliyo hapa ni ya ndimu ambayo yanatumika na watu pamoja na wanyama. Wakazi wamepata afueni baada ya mamlaka ya ustawi wa eneo la Kerio kuwajengea kidimbwi cha maji.
Niko na shida ya maji, hata kama nawezekana kutafutie sisi maji ingine, utafutie tu, bado sisi niko na shida ya maji.
Saa hii unaweza chota, weka kwa gunia yako, ulime mboga zako, ustiri famili zako.
Tumetumia shilingi milioni 50 kwa kipindi hiki kufanya miradi ya maji. Jana tumekuwa sehemu ya Naikenywa na Noondoto ambayo miradi yanaendelea, na kwa wiki 2 hivi yatakuwa tayari kutumika ili kukimu mahitaji ya maji.
Serikali huko, our president alitangaza ya kwamba drought, mambo ya ukame imezidi kwa taifa letu la Kenya, na tutataka sisi wote tuungane mkono ili kupigana, ili tutatue na kusaidia wananchi wetu, na kupitia miradi hii ya maji ndio itasaidia nyinyi wananchi.
Kwa habari nyinginezo na burudani, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu tuweze kusonga mbele pamoja.